Mambo vipi? Are you happy and excited as I am? Anyway, mimi niko very happy. You know what? Leo ni tarehe 99 January, hatimaye tunaenda kumaliza ule mwezi ambao ulikuwa na mambo yake, mwezi mrefu kwenye kila mwaka. As always, January huwaga ni ndefu na ina mambo mengi, lakini niwashukuru sana wale watu ambao hawajatuacha kinyonge. Hapa nawazungumzia wasanii wetu ambao wametubless na ngoma bab kubwa, ngoma bomba kinoma noma. Kwanza ilianza hivi, Bahati na Tanasha wakatuimbia miziki zao nini, love mule ndani, mambo kibao kidogo.
One and only.
Maua Sama na Aslay wakaamua zao kuamka na wivu bwana, watu wameonea na wivu humo ndani, tukasema pambe tu kidogo. Baba Levo na Diamond Platnumz wakaamua watu washushwe, wakaamua kutushusha zetu nini mule ndani. Alafu tulivyoshuka Zuchu akatuambia ni sukari tu, tulambe zetu sukari, alafu then maisha yaendelee. My name is Chika 14. You can check me on Instagram kama chika_14, na kuomba ka subscribe kwa YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini pia tufollow kwenye social media za kwetu. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure247 TV. Yaani unakuwa umetisha kinoma noma. Tunaenda tukalipe bill, then we'll be right back na zile great news zote hapa ndani. Rapper kutoka nchini Marekani, hapa namzungumzia Lil Nas, amefanya vitu vikubwa sana na ni katika muda mchache tu ambao ameupata kuingia kwenye muziki. Yaani alivyoingia tu kwenye muziki amefanya vitu vikubwa vikubwa sana. Na ikumbuke kwamba Lil Nas alivyoingia kwenye muziki sisi tulimjua kama ni rapper tu na issue kama hizo hapo, lakini ameamua kutuonesha another side kwamba ana kipaji kingine kikubwa sana. Rapper huyu kutoka nchini Marekani bwana ametuonyesha upande wa pili wa kipaji chake ambacho ni uandishi wa vitabu kupitia kitabu chake maalum cha watoto ambacho kinajulikana kwa jina la C is for Country. Kimekuwa ni moja kati ya vitabu vilivyouza nakala nyingi zaidi kwa mujibu wa New York Times, jarida ambalo waga linatoa list ya wale wasanii ambao wamefanya mauzo makubwa zaidi kwa muda fulani. Na kupitia Twitter, Lil Nas alionyesha furaha yake katika suala hilo na kuandika, tumekuwa kwenye list ya mauzo ya New York Times, ninawapenda sana ninyi nyote. Alikuwa anawashukuru wale watu wote ambao wamemsupport ama wamemsaidia mpaka kitabu chake hichi kuingia kwenye list ya vile vitabu ambavyo vimeuza sana. Na ikumbuke kuwa Lil Nas aliachia picha ya kitabu hicho maalumu kwa watoto Januari 5 mwaka 2021, na ambapo huko ndani ya hicho kitabu anafundisha watoto mambo ya alphabet kupitia hadithi ya kijana mdogo cowboy ambaye amevaa uhusika wa wimbo wake wa Old Town Road. So siku zote mimi ninachokiamini, unaweza ukatumia njia fulani, ukishaipata ile njia ama ile path, unawaonesha watu kitu kingine cha ziada ulichokuwa nacho. Lil Nas alikuja kama rapper, tukampokea, tukamkubali, akaona isiwe tabu, wamenikubali kama rapper, then let me show them my second talent ambayo ni kuandika, then tumepokea, and congratulations to him. That's all about Know Your Celebrity for today. Tunaenda kwenye Valentine's, ndio? Tushakubaliana kwamba tarehe 99 inaishia leo, yani tunaumaliza mwezi kesho, si ndio hivyo? Yep. Sasa nataka nikupe mchongo about outfit na mambo ya muonekano. And today I'll talk to ladies. This is so special kwa wadada, lakini hata wakaka you can take this na ukam nini girlfriend wako akapendeza na akatokelezea. Leo I'll let you know about new style in town ambayo ina trend. Siku hizi mmeona watu wanavaa manguo makubwa then wanavaa viatu kwa juu, wanavifunga kwa juu. This style inajulikana kama shawl worn over the pants. Sasa hii inakuwa hivi, unavaa nguo yako kubwa, mara nyingi inapendezea kwenye nguo kubwa, hata jeans ya kubana pia unaweza ukavaa, lakini unavaa ile tro kubwa nini, Manene nini yale, ama unavaa trouser yako imebana nini fresh, then unavaa heels. Zile heels zinakuwa zina kamba, zile kamba unazifunga ama unakuta ni zip nini imekaa mfumo ule, lakini anakaa juu ya nguo, inakuwa inapendeza sana. Afu juu unaweza ukatupia na kakoti. So huu mtoko unaweza ukavaa ukienda ofisini, umetoka na some friends, ama una mtoko wako simple, then utapendeza sana na utashangaa kila mtu anakusifia. Ni one of those trending ama fashion ambazo zina trend sana kwa sasa hivi. Watu ambao wamevaa na wametisha sana ndani ya hizo ya hiyo style ya kuvaa viatu ambavyo wanafungia juu ya suruali hivi ni Vanessa Mdee. Nitakuonesha baadhi ya picha zikimuonesha V akiwa amevalia, lakini pia mwanadada mtangazaji huyu Mina Ali pia amevaa na amependeza sana. So just try it, then you'll come to thank me. Wewe mdada ambaye you just watching this right now, utapendeza na kila mtu atakusifia and you will thank me later. Mkali wa muziki nchini kwetu hapa namzungumzia Simba mwenyewe, Diamond Platnumz, Baba Tiffah, Baba Dylan, Baba nani tena? Baba Dylan, Baba nani tena? Baba NJ. Sijataja yote na nilitaka nianzie hapo. Diamond Platnumz ameweka wazi na kusema kwamba yeye ana watoto 6. Sisi tunawajua 4 na watano ni yule wa Mwanza. Mnamkumbuka ile story iliyokujaga hapa katikati kuhusiana na mtoto wake ambaye yuko Mwanza? Yes, akasema ni kweli that's ni mtoto wake na ni mtoto wake watano, lakini pia amesema ana mtoto mwingine wa 6 yuko hapa pa Dar es Salaam, na unaambiwa huyu mtoto ambaye ni wa Dar es Salaam ndo mtoto wa kwanza na ni mkubwa kuliko hata Tiffah. So yeye mwenyewe anasema alikuwa anafikiri Tiffah ndo mtoto wake wa kwanza, lakini amekuja kugundua kwamba ana mtoto mwingine hapa Dar es Salaam. So sasa hivi inatimiza idadi ya kwamba ana watoto wawili wa kike na 4 wa dume. Simba, salute. Hakutujibu hilo tu la watoto, ametujibu kuwa issue ya kurudiana sijui na Tanasha. Unajua watu walikuwa wanaongea sana kwamba wamerudiana. Hii ni baada ya Tanasha Donna, mama yake Naseeb Junior, kutoka kwao huko na kuja Dar es Salaam kumleta mtoto kama ambavyo walifanyaga bidada Zari. Lakini sasa hii ya Tanasha ilienda mbali kwa sababu waliperform wote stejini, then wakawa zile kubambiana nini, kushikana shikana hata waliposhuka stejini. So watu wakamaliza tu wakafunga kwamba wewe hao wamerudiana, ila amesema hajarudiana na mtu. They're just co-parenting. Walivyomuuliza ni kwa nini Hamisa yeye hayupo karibu naye, anasema yeye waga anaonana na watoto wake wote, anawapenda watoto wake wote, ila Instagram inafanya mpaka wazazi wenzake watake kumnyima kuonana na watoto wake kwa sababu waga wanajenga zile chuki. Anasema by the way Dylan ndo alitakiwa awahi kuja kuliko hata NJ, lakini ilitokea kwamba mama yake NJ alikuwa na dharura, then Hamisa naye alikuwa busy busy nini, ndio hivyo. Na amesema sio kwamba wanaonanagi na Dylan kwa sababu kwanza Dylan yuko hapa Bongo, wanaonanaga, sema iwe kwa public, ila alitakiwa aje na yeye akae pale nyumbani kama week nini wa spend afu hivyo. So tusubiri, hata yeye atakuja, atakaa naye, wataenjoy. So amesema anawapenda watoto wake wote wote, na kitu ambacho hataki kabisa na hakipendi, kwa sababu alimuuliza pia why hawasapoti mama wa watoto wake, I mean namzungumzia Tanasha na Hamisa kwenye issue ya mziki nini. Amesema hapendi sana kuona mtu ambaye anampenda. Yeye anasema yeye kuzaa na mtu means alimpenda. So na anasema industry ya muziki ina mambo mengi sana ya kustressisha, mambo mengi ya kunyima amani. So anavyoona mzazi mwenzake anaingia kwenye music anakuwa hapendi, lakini atafanyaje? Kwa sababu anaona kama atakuja kuteseka. Na amesema hatarajii kabisa kuja kuona mtoto wake wa kike yeyote akiingia kwenye industry ya muziki kwa sababu anaujua ule utafu na stress zilizoko kwenye music. Hakuishia hapo, akatujibu pia about issue ya kwamba baba yake, kama mnavyojua juzi kati hapo mambo ya Nyange. Mambo ya Nyange yalikuwa mengi. Ametuambia kwamba ni kweli Nyange ndio baba yake na ndio mzee wake, na amejua toka mwaka 2000. Anasema kwanza mtu wa kwanza kumwambia hakuwa hata mama yake, alikuwa ni mama yake Romy Jones, kwa sababu alikuwa anampenda sana baba yake nini, kipindi cha babake ana hela nini nini, wakawa wanamsema sana, oh, na unaringa nini, baba yako mwenyewe hajakuachia, kwanza huyo sio baba yako, si nini nini. So So alikujaga kujua ukweli kwamba yule sio baba yake toka muda tu. Sema aliendelea kumheshimu na anasema mpaka leo na kesho anampenda sana yule mzee, na anasema kilichofanya mamake aseme ni kwamba hakupendezwa na maneno ya yule baba kwamba kusema kwenye mitandao, amini kwenye media kwamba Diamond Platnumz hamsaidii kwa chochote, wakati yeye huwaga anamsaidia sana sana pale inapowezekana. So hicho ndio hivyo, lakini anampenda baba yake leo mpaka kesho, na ndugu zake wote anawapenda, hana shida na mtu, ila ni ukweli kwamba yule ni baba yake mlezi tu, sio baba yake mzazi, na anaelewa hivyo. Wakati mashabiki tukisubiri albamu ya kwake Rayvanny ya Sound from Africa ambayo hatujui itatoka lini bado, just coming soon, na bango lishatoka, ila tumepata mdokezo wa kuja ngoma moja fulani vikali sana ambayo tayari ina na video ambayo Chui amemshirikisha Aminisa, ambaye mwanadada huyu kutoka Marekani, mwanamuziki huyu kutoka Marekani. Kama mnavyokumbuka aliulizwaga mwenyewe kwamba unatamani kuja kufanya collab na nani kutoka TZ, akasema anatamani sana kufanya collab na Rayvanny. So kupitia Instagram page yake yule mwanadada ameandika kwamba soon inakuja nyimbo na video ambayo nimefanya na rafiki yangu Rayvanny. So we are just waiting kwa mikono miwili tuione hiyo collab kutoka kwa mwanadada huyo ambaye ni mwimbaji mzuri. Ngoma zake mnazijua zilivyokali na mwenyewe Chui mnaelewa ambavyo waga anaua kwenye ngoma zake. So let's wait. Sijui nani atafunikwa. Kwani wewe unaona nani atafunikwa kwenye hiyo collab ya kwake Rayvanny na mwanadada huyo Aminisa kutoka Marekani? Who will be the best kwenye hiyo ngoma? Let's just wait and see. Okay, hii story inamuhusu Master KG, hitmaker wa Jerusalem. Hii Jerusalem ilikuwa ni hit ya dunia kwa sababu hii ngoma imehit kote kila mahali, Jerusalem naishi kama hizo hapo. Anyway, amefunguka kwamba hakumlipa Burna Boy hela yoyote kufanya remix ya huu wimbo. Na by the way amesema kwamba ni kwamba huyu African Giant, hapa namzungumzia Burna Boy, alikuwa anaipenda sana hii nyimbo na ndio maana wakaamua wafanye zao remix, na hakumlipa hela yoyote ile kwenye kufanya remix ya huu wimbo. Na ikumbuke kwamba huu wimbo mpaka sasa hivi umeshaangaliwa mara milioni 300 pale YouTube. Kwa ilikuwa ni bonge moja la project, na unaambiwa Burna Boy aliamua tu kubless kwa kufanya remix bila kulipwa mshiko wowote na Master KG. That's a very great thing. Unajua msanii mkubwa kama yule ungefikiria labda alimlipaga hela mingi, lakini kumbe mtu kaamua tu kufanya kama bless tu kwa mwenzake, nini kubless, nimependa ngoma yako then nakupongeza. Kwa nini bongo tusiwe hivyo jamani? Au nyewe mnaonaje? Okay, Valentine is coming. Where is your boyfriend? Where is your girlfriend? That's all popping. Na ndo kinachoenda kutrend kuanzia kesho, kwa sababu mwezi wa pili huu hapo tarehe 14 hiyo hapo, watu wanaopendana ndo wanakaribia. Tutaona sasa kina nani watapewa zawadi. Wengine huku ni watoto, so we don't expect anything. So very sorry for you ambaye huna boyfriend ama unaye alafu hatakuletea zawadi. Nitakuwepo kukucomfort na kukupa pole. Nikija kushoot kipindi nitakupa pole, then nitakupa zawadi mimi bana. Kwani vipi? Tutakuwa wengi ambao hatutopokea zawadi. By the way, tushaliona ili toka mapema. Nikushukuru kwa kuicheki show mwanzo mwisho. Wewe ni mtu wetu wa nguvu sana. Always mimi huwaga nakwambia hili. You can check me on Instagram, natumia chika_14. Then Subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media. Usisahau kutufollow kwenye social media za kwetu, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Adventure247 TV. Unakuwa umetisha sana sana. Till next time, bye bye.